Basi sawa. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii kweli imetokea leo baada ya picha mtandaoni kusambaa kwa kiasi kikubwa sana, zikimwonyesha kijana huyu wa kiume ambaye ana muonekano sawa na wa kike. Ni nini ambacho kipo katika mwili wake? Basi ngoja nikukaribishe tu katika Swahili Top ili tuweze tukuletea undani wa taarifa hii. Kijana huyu anafahamika kwa jina la Daniel Anton. Pichani ni kijana wa kiume kutokea nchini Nigeria maarufu kwa jina la Jay Boogie. Jay Boogie ametangaza kwamba anajivunia kuwa na muonekano kama huo kwa sababu yeye ni kijana ambaye ameweza kujibadilisha maumbile yake na kuwa kama mwanamke au kama mtoto wa kike, binti kigoli kabisa. Ameweza kuweka matiti, lakini pia hata shepu lake ameweza kulitengeneza kwa namna yake, limradi tu aweze kuwatetea wale wanaume ambao wanashiriki mambo ya ukubwa ya jinsia moja. Sasa hii imekuwa ni stori kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya mara ya kwanza kumwona mtu maarufu zaidi ambaye anasapoti mambo haya au ambaye anashiriki katika mambo haya ambaye anafahamika kwa jina la Bobrisky. Sasa baada ya Bobrisky kutokea nchini Nigeria, amekuja na huyu jamaa wa kuitwa Jay Boogie ambaye pia naye anasaidia au anasapoti masuala ya kiutu uzima yale ambayo yanakuwa ya jinsia moja. Sasa huyu jamaa anasaidia wale watu wote wale ambao wanaamini katika hivyo. Sasa hili limekuwa jambo kubwa sana, watu wengi wamesema kwamba Oscar Tyson, tunaomba uelezee bwana, nini hii? Huyu ni mwanamke kweli au ni mwanaume? I say huyu jamaa ni mwanaume kabisa, na jina lake la kuzaliwa anafahamika kwa jina la Daniel Anton. Sasa amejibadilisha maumbile yake, lakini pia amejibadilisha hata muonekano, ili mradi aonekane tu kama mwanamke, ili mradi aweze pia kutengeneza historia mpya katika bara la Afrika baada ya Bobrisky kuwa ni mtu maarufu zaidi ambaye anasapoti hivyo vitu, lakini pia naye anataka kuwa zaidi ya Bobrisky kutokea nchini Nigeria. Sasa hapa tuombe tu tuombe sana kwa vizazi vyetu, Mwenyezi Mungu aweze kusaidia ili mradi visiweze kuingia katika janga hili hapa hili ambalo sio zuri katika Biblia hata pia Qur'ani. Sasa unaongea nini kuhusiana na hiki kitendo ambacho kimeweza kutokea katika mtandao wa kijamii, lakini pia unaongea nini? Nini maoni yako au nini ushauri wako kuhusiana na jambo hili ambalo limeweza kutokea kuhusiana na huyu jamaa kuitwa Jay Boogie ambaye anatokea katika nchini Nigeria? Nini maoni yako? Drop katika comment hapo chini katika comment section. Langu jina ni Oscar Tyson wa Swahili Top. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye bye.